Ladies and gentlemen, I want to take this chance to categorically say thank you for your continued support. Wale ambao mliweza kupiga subscription kitambo na tunazidi kusemezana hapa, Mwenyezi Mungu awabariki. Wale ambao mnaendelea kupiga subscription sasa hivi, Mwenyezi Mungu aweze kuwamiminia baraka tele. Wale ambao mnatununulia credit ili tuweze kusemezana kwa kila siku, Mwenyezi Mungu awabariki. Welcome to Songe Mbele. Ladies and gentlemen, there is a crisis in Kenya as we speak. There is a crisis since the third term of 2024 started. Wapenzi watazamaji, kuna matatizo ambayo yameanza kutokea hapa nchini, mahala ambapo unapata kwamba shule kila siku zinaungua. And I'm just speaking, we reason as parents because I have a kid mwenye ako primary school. So I want us as parents, we reason together. I don't know the connection between schools countrywide whereby one school can burn down and that fire that happened in one school, it transmits to another school which is, for example, in Isiolo County. What is the connectivity there? Ni kitu gani ambacho kinasambaza moto kutoka kwa shule moja, let's say upande wa Kakamega, alafu tena unasikia moto mwingine umeweza kuzuka katika shule moja ambayo iko Mombasa. There must be something which is going on. As I speak, 1 hour ago, wanafunzi wa shule ya Otum Boys High School waliweza kuponea kifo baada ya bweni lao kuweza kuchomeka. 1 hour ago, today on Monday, date 9th of September 2024, Otum Boys High School imeweza kuchomeka. This one comes, ladies and gentlemen, after a series of fire outbreak in schools. Like now, on Friday, moto ulianza katika shule ya wapi huko? Darasha Academy upande wa Nyeri. Wanafunzi zaidi ya 21 wakafa, walichomeka mpaka kiasi cha kutotambulika. DCI ikasema kwamba inafanya uchunguzi wa kina ili waweze kutupea majibu ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha moto kuweza kuzuka katika hiyo shule ya Academy ya Darasha Hillside. Tukiwa tumetulia siku ya Jumamosi, moto mwingine ukaweza kuzuka katika shule ya wasichana ya Isiolo. I'm not lying. I'm just telling you the facts. Ijumamosi jioni moto mwingine ukaweza kuzuka upande wa Isiolo Girls. I don't know, mostly in third terms, I don't know what happens in schools. We as parents tunapaswa kuweza kufikiria kwa undani. Yes, we are supposed to reason as parents because tusipoweza kuleta majadiliano tuzungumze, sisi ndio tutaumia. Shule ya mtoto wako ikichomeka, don't think that serikali italipa. You are the one mzazi kuja kulipa to cater for the destruction. Mostly hizi visa zinatendeka mwezi wa, yani third term, muhula wa tatu.
Tukatoka Isiolo yesterday on Sunday, tukaelekea upande wa Njia High School ikachomeka. Njia High School ikachomeka jana siku ya Jumapili. Leo Jumatatu shule ya Otum Boys moto. Unataka kuniambia eti kwamba huo moto sasa it is, yani huo moto unachomeka tu normally? Eh? Unataka kuniambia eti kwamba that is a natural thing? Let's reason. Do you want to tell me that that fire outbreak in school, they are naturally? Hapana, hapana. There must be something which is behind. Unajua kitu hichi kimeweza kunikumbusha kipindi ambapo nilikuwa shuleni, kipindi cha Kaimenyi. Nani anamkumbuka yule Kaimenyi? Alikuwa anaitwa nani Kaimenyi? Maybe niende niangalie certificates zangu. Kipindi cha Kaimenyi, yeye ndiye alikuwa waziri wa elimu. Kile kipindi nacho moto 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 moto, shule fulani ikichomeka, by saa 1 ya jioni, saa 2 ya jioni mnasikia tena mwalimu akiwaambia kwamba tafadhali msichome shule kwa sababu shule imechomeka mahali kwingine. Mkiwa mmetulia, mara mnasikia wapi? Mkiwa mmetulia, mara Kisii, mara wapi? Shule zikachomeka mpaka watu wakashangaa, what is not happening? There must be some cartels behind fire outbreak. That one we must agree. Yes, that one we must agree. There must be some cartels behind the fire breaks in high school. You can't tell me that the fire starts naturally. Iti sasa Ndarasha, okay, wachana ya Ndarasha basi. Iti sasa tuseme kwamba shule ya upili ya wasichana ya Isiolo iliweza kuchomeka Jumamosi. Then Jumapili Njia inachomeka. Kuna shule ambayo inaitwa Njia inachomeka. Then Jumatatu tunaambiwa kwamba shule ya Otum Boys inachomeka. Huu inachomeka aje? And mostly hizi visa ama hivi, unajua napenda sana kuzingatia Kiswahili. Hivi visa mostly vinatendeka kipindi ambapo wanafunzi wako darasani. Huwa tunaambiwa kwamba moto uliweza kuzuka katika shule fulani, bweni likaweza kuchomeka, lakini hakuna mwanafunzi ambaye aliweza kufanya nini? Kupata majeraha. Mostly hizi visa ama hivi visa vinatendeka kipindi ambapo wanafunzi wako darasani kwenye masomo ya jioni. We must think out of the box. We as the parents tuko na wawakilishi wetu countrywide. In every school, I think we have parents representatives. If you are a parent representative in any school, whether in academy, which is a boarding, whether in a high school, secondary school, which is a boarding, make sure that you speak to our kids. Let's speak to teachers. Tuweze kuona moto unaanzia wapi. Wizara ya Elimu ambayo inaongozwa naye Julius Migos Ogamba anafaa kufanya uchunguzi tuweze kubainishwa na kujuzwa mbona moto huo unazuka shuleni mostly third terms kama sasa hivi. Without any investigation, trust me, this pandemic is not going to end anytime soon. In fact, it might get hotter. Si eti kwamba nachochea mashule ya chomwe, but hebu niambie, Jumamosi Isiolo ikachomeka secondary school, Jumapili Njia, Hii leo Otum, you don't know, we don't know what will happen tomorrow or the day after tomorrow. What is not happening in our schools, ladies and gentlemen? Because kipindi ambapo tunaendelea kuzungumzia hizi shule zingine, hii shule ambayo nimeweza kuwajuza hii leo eti kwamba imeweza kuchomeka upande wa Otum, shule nyingine imeweza kuchomeka upande wa Busia. As we speak, yani the moment tunaendelea kuzungumza, taarifa zingine zimeweza kufika kwenye meza yangu ya habari kwamba shule ya upili ya Buhalalire, ile jina Buhalalire Secondary School nayo imechomeka. What is not happening in our school, ladies and gentlemen? Hii ni shule ya tano sasa. In less than 2 hours shule mbili zimechomeka. Tumezungumzia shule ya Otum. Tukiendelea kuzungumzia shule ya Otum, ndio hii Buhalalire Secondary School in Busia County. What is not happening? Sisi wazazi tunapaswa kuweza kuamuka, we take a step. Without that, sisi ndio tutateseka. There must be reason behind. What is your take, ladies and gentlemen? What is your take? Because without any investigation, we will keep on updating that a certain school has been burnt down. See you in the next video. I don't know you as a parent, what is supposed to be done so that we end these fire outbreaks in schools. Tusipoweza kusimamisha hii mioto, sisi wazazi ndio tutateseka because tunalipa karo ambayo iko juu. Tena shule ikichomeka, trust me, kuna faini ambayo kila mwanafunzi anapigwa ili shule waweze kufanya marekebisho. See you in the next video. Asanteni sana.